Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, tunayo heshima kubwa kuendelea kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia afya na uhai hata tukafikia leo siku ya tarehe 22 ya mwezi huu wa 8 mwaka 2022. Nyote mnafahamu kwamba tarehe 23 ya mwezi huu wa 8, nikimaanisha kesho siku ya Jumanne, ni siku maalumu iliyoteuliwa na kupangwa na kutangazwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, kwamba ni siku ya sensa nchini. Sensa kwa sensa ya watu na makazi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni jambo limetangazwa kwa miezi kadhaa, masiku kadhaa, lakini hatimaye tumejaliwa na Mwenyezi Mungu kufika leo tarehe 22 ya mwezi huu wa 8 mwaka 2022. Hivyo ni heshima kubwa kwetu wa Tanzania na kuendelea kumpongeza rais wetu Rais Samia Suluhu Hassan, kwa sababu jambo hili pia ni jambo la kifedha, ni jambo linahitaji pesa kusimamia jambo kama hili. Na kwa vyovyote msimamizi mkuu wa nchi yetu katika mambo yote ni rais wa jamhuri. Kitendo cha kuwezesha jambo hili likafanyika kwa maslahi mapana ya taifa letu, japokuwa ni jambo kweli la kisheria, lakini utashi pia wa kiongozi ni jambo lazima lishukuriwe. Uwezo wa kiongozi, maamuzi ya kiongozi lazima yashukuriwe na yatambuliwe. Hivyo kwa maelekezo tulionayo sisi Waislamu kupitia kwa kiongozi mkuu wa Waislamu nchini, na si mwingine ni Dr. Mufti na Shekhe mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, ametoa maelekezo na tumeyatii kwa muda wote. Hutuba za Ijumaa zimetoka, mafundisho mbalimbali katika hadhara zetu za Maulid, katika mikusanyiko yetu ya makongamano, kwenye akika, kwenye arobaini, kwenye harusi, kwenye kila mkusanyiko, kwenye hitima tumeweza kuwaelimisha Waislamu, lakini pia tumepata fursa ya kuwaelimisha hata ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, na wao walikuwa na mfumo wao wa kuweza kuliendea jambo hili. Kwa hiyo pia tumshukuru Mheshimiwa Mufti kwa kutuelekeza vizuri na kutufanya kwenye jambo hili tusimame imara. Hivyo Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza tumeona ni vema tutokee leo tarehe 22, ikiwa yamebakia masaa kufika siku ya kuhesabiwa na maelekezo ya kimaandishi yamekwisha toka. Hii tunajitahidi ili taarifa hizi ziweze kuwafikia watu wengi, kwamba BAKWATA mkoa wa Mwanza tunawatangazia na kuwaomba kwamba madrasa zote zifungwe kwa siku ya tarehe 23 ya mwezi huu wa 8 2022. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba UWAMA, Umoja wa Walimu wa Madrasa, lakini kuomba walimu wa madrasa kupitia taasisi zote na wale wote wanaojishughulisha na marakizi zetu hizi markazi ambazo zinakusanya vijana wetu, vijana wawepo, lakini madrasa kesho zifungwe tarehe 23 na kazi iwe moja. Tumeiagiza idara yetu ya elimu madrasa kuwaomba kwamba tusimamie jambo hili kwa dhati kabisa, kwamba kama serikali yetu tukufu na Mheshimiwa Rais amesaini na amekubali kwamba tarehe 23 iwe siku ya mapumziko, basi BAKWATA mkoa wa Mwanza tunaelekeza kwamba iwe siku ya mapumziko pia katika madrasa zetu. Lakini si madrasa tu, tunawaelekeza mashehe wote wa wilaya, tunawaelekeza mashehe wote wa kata katika mkoa wetu wa Mwanza na taasisi za Kiislamu kwamba kesho tupumzike, tuwepo majumbani kwa lengo la kusubiri makarani wa sensa ili kuja kutuhesabu.
Na nitumie nafasi hii kuwaomba kwa unyenyekevu mkubwa, niwaombe sana kwamba tutoe ushirikiano kwa makarani wetu, kwa sababu taarifa zitakazoulizwa asitokee mtu akaeleza tofauti. Taarifa zinafahamika. Miongoni mwa taarifa zitakazoulizwa na makarani, kwanza ni taarifa za kidemografia, kwa maana umri, jinsi, hali ya ndoa, taarifa za ulemavu, aina ya ulemavu na chanzo cha ulemavu. Lakini itaulizwa taarifa za uhamiaji, itaulizwa taarifa za vitambulisho vya utaifa na uhai wa wazazi, taarifa za elimu, taarifa za shughuli za kiuchumi, taarifa za umiliki wa ardhi na tehama, taarifa za hali ya uzazi, taarifa za vifo na vifo vitokanavyo na uzazi, taarifa za nyumba, hali ya umiliki wa nyumba, vifaa, rasilimali na udhibiti wa mazingira, taarifa za kilimo, mifugo, uvuvi na misitu, taarifa kuhusu mpango wa TASAF, taarifa za majengo, nyumba, anwani za makazi, taarifa za huduma za jamii katika ngazi ya kitongoji, shehia na mtaa. Kwa hiyo hizi ni taarifa zitakazoulizwa. Yale mengine tunayotaniana huko mitaani na kuzungumza hayapo. Hizo ndio taarifa rasmi zitakazoulizwa kwa mujibu wa mwongozo wa jambo letu la sensa. Na yako mambo yanaulizwa, je, taarifa hizi zitakuwa ni siri? Ni ukweli kwamba kama ambavyo hufanyika katika sensa na tafiti nyingine za kitakwimu kwa mujibu wa sheria ya takwimu sura ya 351, taarifa utakazotoa kwa karani wa sensa zitakuwa siri na zitatumika kwa madhumuni ya kitakwimu pekee. Kwa mujibu wa sheria hii, kila karani wa sensa atasaini kiapo cha kutunza siri na taarifa zote zitakazokusanywa na zitakuwa chini ya kiapo hicho haitatakiwa kutoa. Yani taarifa zote atakazokusanya na chini ya kiapo hicho hatakiwi kutoa taarifa zilizotumwa kukusanya kwa mtu yoyote zaidi ya kuziwasilisha kama zilivyo katika ofisi ya takwimu. Hivyo kwa ufupi niseme tu kwamba pia taarifa utakazotoa, ndugu Mtanzania, ndugu Muislamu, ni bado zitakuwa ni siri. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwahamasisha na kuwaomba tu katika baki masaa machache tunakwenda kwenye kuhesabiwa, tunakwenda kuiunga mkono serikali yetu tukufu, tunakwenda kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, mama mpiganaji, mama mwenye juhudi, mama mwenye uelewa wa hali ya juu, mama mwenye uwezo ambaye ameonyesha uwezo wa kuunganisha Watanzania, kufungua mipaka ya nchi, kuleta maendeleo kwa ndani ya muda mfupi. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya, ampe umri mrefu yeye na familia yake. Lakini pia kwa mkoa wetu wa Mwanza, nimuombee pia mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza ndugu Adam Malima na wasaidizi wake wote, kamati ile ya sensa. Mwenyezi Mungu aibarikie, ifanye kazi kama ilivyokusudiwa. Na nitoe huo uvumi kwamba hakuna mahala tunakwenda kama wakati wa kura kwamba tunakwenda kupanga mstari kuhesabiwa. La, tunatakiwa tuwepo majumbani. Ndio maana BAKWATA mkoa wa Mwanza tumeamua kutoa maelekezo kwamba ofisi zetu za wilaya zote na kata kesho ziwe zimefungwa, watu wawepo majumbani kuwasubiri makarani wa sensa. Lakini madrasa zetu zifungwe kwa maana watu wawe majumbani kusubiri makarani wa sensa. Na hilo ndio ambalo tumeona tutokee na tulieleze kwa manufaa mapana ya taifa letu. Asije akatokea mtu akasema kwamba labda kwa nini tumezuia kusoma Qur'ani. Hatujazuia. Huu ni utaratibu wa kinchi na huu ni mwongozo ambao tumeutoa, na hata taasisi zote za Kiislamu katika mkoa wetu wa Mwanza, kesho tupumzike, tupishe zoezi likamilike. Na zoezi lenyewe si la siku moja, lakini kwa kesho kwa sababu ni rasmi tumetoa fursa hiyo na tumetoa maelekezo hayo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kumuimarisha na kumhifadhi rais wetu na wasaidizi wake kama makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, watendaji wote wa serikali. Lakini tumuombee mufti na shekhe mkuu wa Tanzania, Mungu aendelee Na kumlinda, lakini pia tujiombee nchi yetu iweze kudumu katika amani, idumu katika utulivu, na mkoa wetu pia Mwenyezi Mungu aufanye kuwa mkoa wa kheri, mkoa wa baraka, mkoa wenye maendeleo. Wabillahi tawfiq.
Na samahani, kuna swali. Kuna hawa wafanyabiashara ambao bado wanakuwa na ile itikadi ya kwamba hawezi akaacha kwenda kufanya biashara zake na kukaa nyumbani kuweza kusubiri hawa makarani. Kama hawa ukiwa kama shehe wa mkoa, unawaambia nini labda?
Labda niseme tu kwa upande wa wafanyabiashara, sisi tunaendelea kuwanase. Tuwanase kama hakuna ulazima sana. Maana yako maeneo sio kwamba yatasimama maeneo yote. Yako maeneo kwa sababu ni ya huduma za jamii yataendelea. Mfano leo huwezi kusema jeshi la polisi lisimame, huwezi kusema hospitali zisimame, lakini huduma za watu kama hizo huwezi kusema zisimame. Na yani kwenye sensa watu wamejipanga vizuri, serikali imejipanga vizuri sana. Kila mtu atafikiwa hata pale pale alipo. Ndio maana umesikia kwamba hata kwenye vyombo vya usafiri stendi watakuwepo kuanzia saa 6 kamili usiku, lakini bandarini, airport na maeneo mengine yote watakuwepo. Nimepata taarifa kwamba hata watoto wa mtaani watahesabiwa kesho, na watu wamejipanga kuwafikia hao wote. Kwa hiyo swali lako zuri, lakini kwa upande wa wafanyabiashara mtu ajipime, kwa sababu hili ni jambo la kinchi. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema hubbul watani minal iman. Yako maneno yanayosema kwamba hubbul watan, kuupenda nchi yako, kuipenda nchi yako ni katika imani. Kwa hiyo ule uzalendo wa kuipenda nchi ni katika imani. Sasa ikiwa wewe utaona kwamba hakuna athari kwenye shughuli zako, mimi nashauri kabisa mbaki nyumbani. Kama nchi imeruhusu kwamba kesho iwe siku ya mapumziko, kwa nini wewe usifanye hivyo? Lakini pia wakati mwingine pia kutoa ile huduma ya kibiashara ni uzalendo pia, kwamba unawanusuru watu waweze kula, waweze kunywa. Sasa yote haya ni kupima, na haya ni kupima, ndio faida ya kutafakari mambo. Lakini yote kwa yote ni kwamba kesho tarehe 23 ya mwezi wa 8 ni siku tuliyoisubiri kwa hamu kubwa, na Mwenyezi Mungu anatujalia na tunamwomba atujalie, kwa sababu hata nukta moja kuifikia au dakika moja inahitaji utashi wa Mungu, inahitaji kadari ya Mungu. Sasa sisi tunamwomba Mungu atufikishe, lakini tujitahidi hii tuitumie, ni nafasi nzuri, kwa sababu zoezi lenyewe linakuja kila baada ya miaka 10. Na ndugu zangu, miaka 10 ni uhai, miaka 10 parefu. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe tufike kwa salama na tulifanye zoezi hili, Mungu atujalie lipite kwa salama na amani kama mambo mengine ya Tanzania yanavyokwenda. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.